Sababu sio mimi, sababu sio mimi, na wale ni ndugu. Nikisema ndugu wamevuka kwenye urafiki. Ni watu ambao unajua watu mkiwa mnapendana sana kugombana ni rahisi. Yaani mkiwa mnapendana sana kwa namna moja au nyingine ni rahisi sana kukwazana hata kwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo mimi sio sababu. Na ukiangalia pale kuna mwanamke wangu na kuna rafiki yangu. Lakini ugomvi wa wanawake sio vizuri pia mtoto wa kiume kuingilia. Utashushwa vyeo sasa. Lakini ninachoamini na ninavyowajua upendo wao kati yao ni mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo haitochukua muda mrefu, naombea Mwenyezi Mungu tu wakae sawa, waweke mambo sawa. Na wakiweka sawa tutajua tu. Lakini mimi sio sababu, kwa sababu kuna mipaka na kuna misingi. Kwamba huyu ni mwanamke wangu na Lulu anatambua kwamba yule ni mwanamke wangu na mimi nimempata kwa sababu ya kwa karibu na yeye. Na Wema anafahamu vizuri kwamba Lulu ni rafiki yangu. Kwa hiyo ugomvi wao mimi haunihusu. Lakini pia sipendelei kuona wanavyokuwa wamegombana, ni mambo ya wanawake sasa. Lakini pia najua hawatokaa eti ndo hawaongei kabisa, hapana, kwa sababu nguvu ya upendo wao ni mkubwa kuliko chuki ambao wanataka kuitengeneza au kutengenezwa na mashabiki. Kwa hiyo nahisi watakuwa tu sawa, ni jambo la muda, ni vikombe tu vikigongana, vinagongana tu kidogo afu wanakuja wanakaa sawa. Ni sosi tu ya ugomvi wao imekuwa kama ndo chanzo cha mimi kuhusishwa tena, lakini nimerudi kwenye pointi yangu pale pale. Wale ni wanawake, ni wamepishana tu kidogo na watakuwa sawa. Ila kwa upande wangu mimi I'm okay na Lulu, I'm okay na Wema, na naombea wakae sawa kabisa.